Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa darasa hii ya hadithi katika kitabu chetu hiki cha Riyadhu Salihin, tukiwa bado tunaendelea na mlango wa al-iktisadu fil ibada. Kila kitu kinahitaji kiasi. Hata haya mambo tunayoyaona ya kheri kuna iktisadi, kwa sababu ukienda ukajisahau ukafanya ghuluu na tashdidi, mwisho wake ni kupata madhara na kusababisha pengine kuharibu pia hicho unachokiitakidi kuwa ni kheri. Sasa tumetoka katika hadithi ndefu ambayo sahaba huyu alitaka kufunga sunna, akawa anaelekezwa utaratibu uliokuwa mzuri, na yeye akawa anang'ang'ana. Basi katika kung'ang'ana kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafikia mahala akamtuza, maana akamwacha na lile ambalo alilitaka, japokuwa wepesi ulikuwa ni kufanya vingine na ujira pia ungepatikana mkubwa. Tukamalizia kwa kusema mwisho alikuja akajuta, akasema natamani ningekuwa nimeusikiliza na kufuata ule mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alipokuwa akimwelezea Nabiullahi Daud, ambaye akasema mfumo wa kufunga sunna ulio bora ni kufunga kama alivyofunga yeye. Akasema kana yakumu yauman yasumu yauman wa yuftiru yauma, alikuwa kama leo anafunga na kesho anafungua, kesho kutwa anafunga, kesho kutwa anafungua. Wala yafiru idha laqa, wala hakimbii akikutana na maadui, kwa maana. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, qal ankahani abi mraatan, aliniozesha mimi baba yangu mraatan, mwanamke, dhata hasabin, mwenye hasab, ni nasabu nzuri na fahari kwa ujumla. Aidha awe ni mwanamke mwenye mali, aidha awe ni mwanamke ametokana na familia nzuri, yote yanayoingia katika hasab, kabila pengine zuri. Kwa hiyo kwa kifupi, aliniwezesha mwanamke wa kujiproud naye, kama ni mke wangu nafaa nijiproud kuwa na mke kama huyo. Wakana yataahadu, akawa huyu baba anampatiliza kannatahu, mkwewe huyu mke wa mtoto wake, akawa anampatiliza ili kujua maendeleo yake na mambo kwa ujumla yanakwendaje. Ai mraata waladi, mke wa mtoto wake. Fayasaluha an baaliha, anamuuliza kuhusu mumewe. Fatakulu lah, yule mke sasa anamwambia huyu baba ambaye ni baba yake, kwa sababu ni baba yangu mimi, ni'ma rajulu min rajulin lam yata lana firasha, bora ya mtu ni mtu ambaye, basi bora ya mwanamume ni mwanamume huyu ambaye hajalikanyaga tandiko letu. Walam yufattish lana kanafa, wala Hajatufunulia pazia. Ni sifa ambayo imekuja kwa sura ya kama sifa nzuri, lakini kwa maana sio sifa nzuri, ni kwa maana ya lawama, kwa sababu mwanamume akiambiwa haja kanyaga firashi, maanake tandiko la mke wake. Sasa kuna maana gani ya kuwa ni mke pasipo na udhuru wowote na dharura yoyote? Sawa eh? Falamma tala dhalika, lilipoendelea hilo, alaihi, juu yake, dhakara dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, alilitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ilqani bihi, kutana nami naye, maanake nkutanishe naye. Falakituhu baada dhalika, nikakutana naye baada ya hapo. Faqala, nikamuuliza, kaifa tasumu, unafungaje? Manake yule alipoambiwa nikutanishe naye, kweli mi nikakutana na Mtume akaniambia unafungaje? Kultu, nikasema kulla yaumin, kila siku. Qala, akasema wa kaifa takhtimu, na unahitimisha vipi Qurani? Sawa eh? Kultu, nikasema kulla laila, kila usiku. Sawa eh? Wadhakara nahwa ma sabaka, na akayataja akataja mfano wa yaliyotangulia. Wa kana yaqra'u ala ba'dhi ahlihi as-sab'a alladhi yaqra'uhu, na akawa anawasomea ahali zake asub'a. Sub'a ni rob, yani kama ni msahafu kuugawanya mara saba, kwa hiyo fungu moja. Wayaridhuhu minan nahari, na anaiembeza kuiaridhi ni kama kule kuaridhi ni kuitwalia, kuisoma mchana. Liyakuna akhaffa alaihi billail, ili iwe nyepesi juu yake usiku. Wa idha arada an yataqawwa, na akitaka kupata nguvu, aftara ayaman, anafungua masiku mengi. Wa ahsa, na anadhibiti. Wasama mithlahunna, na akafunga mfano wake. Manake kama amefungua siku 10 mfululizo, anadhibiti kwamba mimi nimefungua siku 10, alafu baadaye manake atakuja kuzilipa. Karahiyatan an yatruka shay'an faraka alaihi annabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa kuchukia kuwacha kile kitu ambacho amemwepuka juu ya kitu hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Mtume alikufa akiwa yeye ana jambo fulani ambalo ndo kama amelichukua ahadi kwa Mtume, ni kama dhima aliibeba.
Kwa maana ya kwamba huyu bana alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa unafungaje? Akaamua kufungua ili ya wengine maende, lakini bado ikawa baada ya hapo, si anafunga leo anafungua kesho, ndo saumu ya Daudi eh? Lakini kule nyuma si alitakiwa afunge kila wiki japo siku tatu, itazingatiwa afunge kila mwezi siku tatu, itazingatiwa 30 hiyo. Kwa hiyo yeye aliendelea hivi. Kwa hiyo hata baada ya kufa Mtume akawa anafunga, akiamua kufungua ili mambo mengine yaende, anafungua tu kama ni wiki nzima, alafu wiki ijayo anaifunga yote ili bado iwe mwaka ukimalizika amefunga nusu na amefungua nusu. Kullu hadhihi riwayati, riwaya zote hizi sahihatun, ni sahihi, muudhamuha fi sahihain wa qalilun minha fi ahadihima, nyingi zao ni katika sahihi ni Bukhari na chache ndio utakuta aidha ziko katika sahihi Bukhari tu au ziko katika sahihi Muslimu tu. Wan Abi Rabi'i Handhala ibn Rabi'i al-Asadi al-Katib ahadi kutabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, amesema laqiyani Abu Bakrin, alikutana na mimi Abu Bakar radhiallahu anhu, faqala, kaniuliza kaifa anta ya Handhala, vipi wewe Handhala? Kultu, nikamwambia nafaka Handhala, Handhala amefanya unafiki. Qala, Saidina Bakari akasema subhanallah, ma taqulu, wasemaje wewe Handhala? Kultu, nikasema nakunu inda rasulillah, mpaka nikisema Handhala amefanya unafiki, tunakuwa mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yudhakiruna biljanna wan nari, anatukumbusha pepo na moto. Yudhakiruna, anatukumbusha, anatuawidhisha, biljannati, kwa kututajia pepo, wanari, na moto. Kwanza kututajia sababu za kuupata huo moto na hiyo pepo, anatutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifanya hivi utapata pepo, ukifanya hivi utapata moto. Lakini pia anatutajia na ule uzuri wa pepo na ubaya wa moto, sifa yake, namna ulivyo huo moto wenyewe na hiyo pepo yenyewe. Handhala asema wakati Mtume anatufanya hivyo, kaannaha raaya aini, kana kwamba sisi tunauona ule moto au ile pepo uoni wa macho kabisa, na unatuona kabisa tukikaa mbele ya Mtume sala salam akitutajia hiyo pepo, shauku tuliokuwa nayo, na akitutajia ule moto, hofu tuliokuwa nayo, ni kama tunauona moto na kama tunaiona ile pepo. Lakini kwa nini niseme nafaka? Fa idha kharajna min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukitoka mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, tukitoka mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, afasna alazwaja, sawa eh? Wal aulada, akimaanisha kule kuchanganyikana na wake zetu na watoto wetu, sawa eh? Tushaondoka hapo sasa, tuko majumbani tunajisahau, sawa eh? Alazwaja wal aulada, wake na watoto. Wallaiati, nasina kathira. Tukishatoka huko tukawa tuko tu nyumbani na watoto wetu na wake zetu, Sawa eh? Basi yanatuondoka yale yote ambayo tulikuwa tuko nayo katika nini, shughuli na zile hisia ambazo tulikuwa tuko nazo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bakar, akasema Abu Bakar, fawallahi inna, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kasisi, lanalqa mithla hadha, tunakutana na mfano wa hilo. Fantalaktu ana wa Abu Bakar, maanake Abubakar akasema ni kweli bana, maana mimi pia nikiwa mbele ya Mtume kuna hali nahisi pale, lakini nikiondoka, mbona pia hata mimi bwana umenikumbusha kitu, ndio mfano wake huo. Fantalaktu, nikaenda mimi wa Abu Bakar, hatta dakhalna ala rasulillah, tukafika kwa Mtume. Fakultu, nikasema nafaka Handhala ya Rasulallah, Handhala amekuwa mnafiki Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala Rasulullah sala wama dhaka, na ni upi unafiki huo? Kultu, nikasema ya Rasulallah, nakunu indaka tudhakiruna binnari waljannati kaanna ra'ya alain, sisi tuna kaanna ra'ya alain, tunakuwa mbele zako unatutukumbusha moto na pepo, sisi ni kama vile wenye kuona kwa macho. Fa idha kharajna min indika afasna alazwaja, tukishaondoka hapo mbele zako na kwenda kuchanganyikana na wake zetu na watoto wetu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nasina kathira, tunasahau mengi. Fakala Rasul salam, walladhi nafsi biyadi, na hapa basi kwa ambaye nafsi yangu iko chini ya uwezo wake, lau tadumuna ala ma takununa indi, lau mngekuwa mnadumu juu ya yale ambayo mnakuwa mbele zangu, wa fi dhikri, na katika dhikri, la safahakumul malaikatu ala furshikum wa fi turukikum, wangewapa mkono malaika sawa eh? La safahatkumul malaika, wangewapa mikono malaika matandikoni mwenu na wapi na katika njia zenu mabarabarani humo. Walakin ya Handhala, lakini ya Handhala, saatan wa saa, saa na saa, muda na muda, thalatha marati, mara tatu, akalisema hilo Mtume. Rawahu Muslim. Qauluhu ribii bikasri rai wal asadi bi asadi bidhamil hamza, usayidi, sawa eh? Usayidi basi eh? Kwa fathi sini wa baadaha ya maksura mushaddada. Wa qawluhu afasna huwa bilaini wasini almuhmala ay alajna wala abna, ndio huko kuwapatiliza na kucheza cheza nao. Wallahi almaish ni maisha mbalimbali. Kwa hiyo tukishaanza kupatiliza patiliza watoto, huyu ataka daftari, huyu ana hivi, mara huyu alialia, ngoja nimbembeleze, nimbebebebe begani mtoto wangu, tunajisahau na yale ambayo tulikuwa nayo mbele zako ya Rasulullah. Mtume akasema ni kweli, mungeweza kudumu na ile hali hata mkiwa majumbani, mkiwa wapi, mngekuwa ni watu wa namna nyingine, malaika wangewapa mikono, lakini basi kwa muda kwa muda. Kwa bado Mtume akasisitiza iktisadi pia katika jambo kama hili. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala bainama Rasulullah yakhtubu idha huwa birajulin qaimu, wakati wa kuwa Mtume sallallahu anahutubu, ghafla alimwona mtu amesimama. Yeye anahutubu, lakini pana mtu amesimama. Fasaala anhu, akamuulizia yule ana nini, ndio mfano wake. Fakalu, akasema Abu Israila, yule ni Abu Israila, nadhara an yakuma fi shamsi wala yakuda, aliweka nadhiri yule kusimama juani wala asikae, wala yastadilla, wala asijifunike kivuli, wala yatakallama, wala asiseme, wayasuma, na afunge. Nadhiri yake bana, kwanza atasimama juani siku nzima pengine, pili Atakuwa mtu huyo hajifuniki kivuli hapo alipo, hana mwamvuli, hana chochote. Tatu, hazungumzi lolote siku hiyo yote. Na jambo la nne, atakuwa hali pia yuko ndani ya saumu. Faqala nabii, Mtume akasema, muruhu, muruhu, mwamrisheni, faliyatakallam, aseme. Tosha hivyo alivyokaa kimya eh? Waliyastabila, na ajifunike kivuli, ajifunike kama ni mwamvuli, kama ni kitu chochote, au akae kwenye kivuli cha ukuta cha nyumba. Waliyakud, na mwambieni akae pia, sisimame tena. Waliutimma sauma, na akamilishe saumu yake. Kwa nini? Kwa sababu haya aliyoyataja yote ukilifanya lishaitwa jambo. Ukisema mimi siongei, ukikaa kimya dakika 5 ndio ushakaa kimya hivyo, kule kunyamaza kushaswihi. Ukisema nitakaa juani, ukikaa juani hata dakika 1, yule ilikuwa kaka pale juani, alikuwa ka. Lakini kufunga kutimii mpaka ushinde na njaa asubuhi mpaka. Kwa hiyo haya mengine mwambie imetosha, nadhiri ishatimia. Ama hili la kukaa mpaka kukaa na njaa kwa maana ya kufunga, hilo ndo na alikamilishe aweze kuwa ameondoa nadhiri yake. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imam Bukhari. Fa amma alahadithu, na mahadithi, faminha, kuna katikazo hadithu Aisha, au ni katikazo hadithi ya Aisha inayosema wakana ahabu dini, ilikuwa dini inayopendeza zaidi ilaihi, kwake yeye Mtume, madawa masahibuhu alaihi, ni aliyodumu mwenyewe yule muhusika wa dini hiyo ambaye anadumu nayo. Sawa eh? Wakad sabaka fi lbabi kabla, hakika imetangulia katika mlango uliokuwa kabla yake. Basi tuishilie hapa inshallah katika mlango wetu huu wa al-iktisadu fi taa, al-iktisadu fi mlango unaenda unakaribia kuisha eh? Eti kwenye kitabu chenu kudi alitima saumahu ndio mwisho wa mlango, ndio eh? Hadithi hii inayofuatia huu utakuwa ni mlango mwingine, sawa eh? Utakuwa huu ni mlango mwingine. Basi inshallah tuishie hapo, wallahu wa rasuluhu aalam.